Sio malaya eh.
Yaani yeye yeye hangaikagi na malaya. Kuna mama mmoja ana mzigo mkubwa na matako makubwa anamsumbua sana.
Nicole,
Namtaka Konde Yesu nini mara jibinue. Sasa mama mwenyewe sura yake yenyewe mbaya. Yani kwanza mtu mzima, lakini angalia Konde amjibu chochote. Umeona? Lakini ingekuwa msanii mwingine pale ungeona vurugu vurugu. Wewe angalia kwamba kuna msanii mmoja anajiita nani Mwamposa. Yule Mwamposa.
PhD, Hemedi.
Kuna bwana kuna demu mmoja alishobo kwake tu. Akaumia. Yani alishobo tu kwa maana nimempenda sura nini, lakini angalia Harmonize, kuna wadada wengi wanahangaika kwamba wanampenda, lakini yeye hangaiki kwa sababu ndani yake ana ile roho ya umalaya. Kwa hiyo kitu kikubwa kinachomfanya anapiga hatua hilo, ndugu yangu, utaka kusonga mbele, usiwe na ili lakini mimi nataka kumshauri kitu kimoja. Ana mtoto mzuri sana tena chombo, na iko chombo kitamfanya atapiga hatua, atafika hadi mawinguni. Sasa kitu kikubwa aongeze chombo kingine. Ujue ana hela sasa hivi, atakiwa na wanawake wawili watatu.
Huyu na wake wawili, sio wawili au watatu.
Afu yule mtoto wa Kiislamu. Kwa hiyo ushauri wangu mkubwa kwa ndugu yangu Konde Boy, jitahidi ongeza hata mke wa pili, naye uchukua chombo zaidi, utaona utakuwa na mafanikio makubwa sana. Mimi mwenzangu nabii na wake watatu hapa. Mambo yanaenda. Kwa hiyo jua kabisa kabisa ninachozungumza ndugu yangu, nakushauri kabisa kwa nguvu zote bwana. Chombo kwanza, huyo mwanamke uliokuwa naye sasa hivi ni chombo. Kimefunika mambo yote. Ujue kulikuwa na mambo ya figisu figisu, kuna wanawake walikuwa wanatafuta tafuta kiki kwako, lakini umekanyaga, umefunika. Kwa hiyo bwana, jitahidi huyo mwanamke bwana, mtengenezee mahaba ya kufa mtu. Yani mahaba kufa mtu, alafu vile vile usimfiche, mwambie ukweli kwamba wewe ni mtoto wa Kiislamu, wakati wote unaweza kuona kuna chombo kingine. Kwa shauri ukisema ukienda maana ujue tumeumbiwa kwamba sisi wanaume tusitawaliwe na wanawake. Kwa hiyo mwanamke asikutawale. Kwa hiyo jitahidi kabisa kwamba umueleze na ukweli kwamba wewe hapo niko na wewe, mtoto mzuri, mashallah, mtoto mzuri, lakini mimi mtoto wa Kiislamu. Kwa hiyo wakati wote naweza kuongeza chombo kingine ili ajue, umwambie mapema. Kwa sababu nimesikia ndugu yangu Konde Boy, ukichelewa yule dada atajiona kwamba ni yeye ndo yeye peke yake, na wewe mtoto wa Kiislamu bwana. Jitahidi bwana, umwambie yule dada kwamba una uwezo kabisa mkubwa wa kuongeza mke mwingine wakati wowote, ili kwamba ukiongeza anakuwa na mashaka. Ndio kama mimi mke wangu ana mashaka, ndio maana namwambia ukileta usije mimi nakula. Anajua mke wangu. Kwa hiyo unamwambia mapema kwamba mimi nishamwambia mke wangu bwana, ukileta usije nakula. Ndio maana alikuja shemeji yangu kafeli form 4 tuko naye. Harmonize na asirudi nyuma. Aachane kabisa na wanawake wazee. Yaani sasa hivi naye sasa hivi nyota yake ishawaka.
Kama Kajala, Kajala ni mzee au?
Sasa wewe Kajala utampanisha na huyo sasa hivi.
Abriana sasa yuko vizuri sana, new gari mpya kabisa ile.
Yani Amina, sasa sio new tu kawaida.
Haina kilomita nyingi.
Yaani yule pale yani mtoto mbichi. Mtoto mbichi, mtoto mbichi. Kwa hiyo bwana pale mimi nampongeza pale. Kwa hilo bwana mimi nampongeza sana kabisa. Kwa hiyo bwana endelea bwana kuwa na mtoto mzuri, utaona mafanikio makubwa, mtendee wema, ila mwekee masharti. Asizule zule ovyo, kwa sababu ukiangalia hata kwenye Biblia, huyu bwana anaitwa Adamu alimwacha Sara akanazulula zulula ovyo, akakutana na shetani yule mtu akamshughulikia huko.
Asizurure ovyo.
Ule nyoka ule ni binadamu ule. Mwanamke ukimwacha anazulula zulula ni hatari. Ndio maana hata sokoni unatakiwa uende mwanaume. Yaani mwanamke anatakiwa atulie sana yani. Kwa hiyo ajitahidi kwamba kumtuliza. Kumtuliza yale mambo kumwacha aende Dubai mwenyewe nini. Aweke pini tu. Ataelewa kwa sababu wewe mzee si naye na mavumba. Kwa hiyo hilo ndo kubwa sana zungumza.
Kwa hiyo hata sokoni nyumbani unaenda mwenyewe, haendi mke wako.
Mimi wake zangu hata watembeaje yani. Yaani mimi ndo nahangaika mwenyewe sokoni wapi, yani nikitoka lazima nipitie hichi pitie hichi. Yaani mwanamke wa kumchunga sana. Dakika sifuri tu anabadilika na kuwa jini. Kwa hiyo hilo bwana ndio maana namwambia hivi huyu Ibra ajitahidi sana. Asione sifa ni kuhangaika na wazee na wanawake mazee madanga, asione sifa. Yaani ajitahidi kabisa kwamba ajitahidi kabisa afanye vitu vizuri, atafute mke mwema. Angalia kwani kwa nini kilichomfanya Rayvanny mpaka leo yuko vizuri nini? Rayvanny cha kwanza alikuwa na mke, akawa naye, akawa na mke wake anaishi naye, akazaa naye mtoto, umeelewa?
Akamvalisha pete.
Kwa hiyo kile pale ndio nyota yake imetoka pale.